Leo katika miji ya Kiislamu zimetangaa habari nyingi, visa vingi vya uongo, vingine vya kuwazulia masahaba hasa kwa sababu ya kukosa ilmu. Mfano, kuna kisa kimetangaa katika miji kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika uhai wake siku moja katika wakati wa jahilia alimchukua binti yake baada ya kupewa taarifa kwamba mke wake amejifungua mtoto wa kike. Kwa kusikia aibu akamchukua mtoto yule akaenda naye huko nje ya mji, akachimba shimo kama wanavyokuwa Waarabu wanavyofanya, alikuwa wanawazika watoto wao. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, anakaa naye kwa udhalili au anamfukia kwenye mchanga. Sasa wanasema Omar akachimba shimo, mara mchanga ukaruka ukamwingia kwenye ndevu, ule mtoto akampangusha baba yake katika ndevu zake, baba umejaa vumbi humu. Lakini Omar pamoja na hayo akamzika mwanawe, akamfukia. Kwa hiyo kisa kinavyoeleza kwamba Omar siku moja alikaa na masahaba wenzake akacheka sana, kisha akalia sana, au alilia sana kisha akacheka sana. Akaulizwa, mbona wewe tumekuona umelia sana alafu baadaye ukacheka sana, una nini ya Amira almu'minin? Akasema, nimelia kwa sababu nakumbuka siku moja nilimzika mtoto wangu, binti yangu mzima. Akaelezea hali iliyotaja, na nimecheka sana kwa sababu siku moja mimi nilitengeneza Mungu wangu wa tende, niliposikia njaa nikaenda nikamkwanyua mkono nikamla, nilipoona sikushiba nikamkwanyua kichwa chake nikakila mpaka nikammaliza. Kwa nikacheka sana kwa hilo. Kisa hiki ni makdhuba ala Umar, makdhubatun ala Umar. Atahaddakum, nawapa challenge, mtu aniletee kutoka kwenye kitabu chochote cha Ahli Sunnah wal Jamaa kinachoelezea kisa hiki. Uongo, lakini kinarindima juu ya mimbar, manadhiri inayosimama Umar kamzika mwanawe. Nani aitwa nani alikuwa mtoto huyo? Mtoto wake mkubwa ni Hafsa, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona hakumzika? Ni nani huyo binti yake? Kisa hiki kwa cha ajabu zaidi, kisa hiki chapatikana kwenye vitabu vya Ar-Rafidha qatalahumullah, kwenye vitabu vya Mashia. Mtu wa kwanza kukitunga ni Mshia anaitwa Ni'matullahi Aljazairi kwenye kitabu chake Al-Anwaru An-Nu'maniya. Sasa mko wapi? Kwa sababu dawa yao imejengeka katika misingi ya visa. Katika visa vilivyotangaa mbele za watu ni kisa cha mraatun allati ahidat alla tatakallama illa bilquran, kisa cha mwanamke ambaye alitoa ahadi ya kwamba hazungumzi ila Quran. Ni kisa makdhuba, kisa cha uongo kumzulia Abdullah ibn Mubarak. Kisa wana ahlul ilmi wasema ni makdhubatu mawdua. Kama ingekuwa hiyo ni kheri, angezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani tupu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema bali katika hilo kuna kuifanyia istihzai Qur'ani na kuiteremsha aya sio kwa maana pake. Lakini leo ukitembea walinganizi na makhatibu watoa visa hivyo. Ndio maana tukasema watu wasome kwanza, ilmu kwanza. Dawa yetu imejengeka katika misingi ya ilmu. Tusomeni, tusizuie uongo. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana, hatujazimaliza, nyingine hatuzijui wala hatujazisikia, na zipo kwenye vitabu. Sisi tutafuta mambo mengine ambayo hayana uhusiano wowote na Uislamu. Kisa cha Umar alichokitaja Ibn Kathiri, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Wataja kisa kwamba Umar alikwenda juu ya mimbari akaharamisha ughali wa mahari. Mwanamke akasimama akamwambia Umar, vipi utaharamisha jambo hili na Allah amehalalisha? Wa ataitum ihdahunna qintara. Umar akarudi kwenye mimbar akasema asabat imraa wa akhta Umar. Kadhib, kadhib. Kwa nini kusema uongo na visa vya uongo? Kwa hiyo kusoma. Sasa kuna dawa watu wanatoka wanazungumza, huwa akizungumza kisa hiki huko shakirifi, akienda mahali pengine akisimulia kisa kile kile, wala hajui kiko wapi. Dawa yetu haiko hivyo. Da'watuna mabniyatun ala alilmi sahih almuassal, dawa yetu imejengwa katika misingi ya ilmu ya sahihi Yenye kumuasili mtu na kumweka katika misingi ya sawasawa, la ala alqasas alwahiyat, na si juu ya visa vya uongo uongo vilivyo dhaifu. Kwa hiyo nataka watu wasome, na usiseme kwamba mimi sina muda wa kusoma. Utaangalia World Cup imeanza, wapata muda upati? Tena Ramadhani iko mbele yako, utawaona watu wanashughulishwa na mipira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wasipate wasaa wa kusoma Qur'ani na kumhimidi Allah na kumtaka istighfari Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya ujinga. Ihdharu min aljahl, tahadharini na ujinga. Aljahlu daun qatil, ujinga ni maradhi yenye kuangamiza. Kwa hiyo lazima turudie hisabu zetu upya, tutazame wapi tumekosea, tulipokosea sisi mpaka tukawa tuko mbali na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ujinga.